Wengi walikuwa wakilalamika, ukiwaambia anzisha biashara wanasema hawana mitaji. Ukimwambia ebani anzisha biashara anasema sina mtaji. Sasa leo nitakwenda kukutajia baadhi ya biashara au kazi ni biashara ambazo unaweza kuzifanya bila mtaji. Tushaambiwa mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Sasa kama umeshagundua kwamba mtaji wa maskini ni nguvu zake yeye mwenyewe, so unapaswa utumie huo mtaji wako, hizo nguvu ulizo nazo ziweze kuingizia pesa. Kwa walioko vijijini, unaweza kufanya biashara ya nguvu zako aidha kwa kulima mashamba ya watu. Unaenda unalima mashamba ya watu, wanakupatia pesa. Hiyo pesa unaiweka. Hiyo ni biashara. Unauza nguvu zako, unapatiwa pesa. Unauza nguvu zako na muda wako, unapatiwa pesa. Si unalalamika huna mtaji? Mtaji unao, nguvu zako, zitumie hizo nguvu, tafuta mtaji. Kwanza nguvu ni mtaji tosha. Sasa tumia huo mtaji wako kuendeleza biashara. Sidhani kama umenielewa au hujanielewa. Tumia nguvu zako kujiingizia kipato. Usilalamike kwamba huna mtaji. Wengi wamekuwa wakihangaika kutafuta ajira serikalini, wengine wakisubutu kuendelea kuishi na wazazi wao mpaka mtu anafikisha miaka 25, 26 anaishi na wazazi wake. Ukimwambia jiajiri, anakwambia hana mtaji. Lakini leo hii nitakwenda kukupatia vitu vichache, endapo utanisikiliza kwa makini vitaweza kukusaidia. Kwanza, unapaswa kutambua kwamba kipindi cha nyuma wasomi walikuwa wachache, ndio maana mtu alikuwa akihitimu moja kwa moja anapata ajira. Lakini kwa sasa wasomi ni wengi. Huwezi kuvuka nyumba tano bila kukutana na msomi. Kila nyumba sasa ina msomi, kila familia ina msomi. So unapaswa kuchukua hiyo. Kama kila familia ina msomi, serikali itawezaje kuajiri? Yani itawezaje kuajiri Watanzania wote? Haiwezekani. So wewe kama kijana unapaswa kujiajiri wewe mwenyewe. Utawezaje kujiajiri? Mtaji unao, usiseme huna mtaji. Mtaji unao. Mtaji ni nguvu zako mwenyewe. Huna budi kuzibadili hizo nguvu ziwe pesa, na hiyo pesa uitumie kama mtaji. Kwanza kwa walioko vijijini, kuna kilimo kinaendelea huko. So wewe unachopaswa kufanya ni kuzitumia hizo nguvu. Geuza nguvu ziwe pesa. Unawezaje kuzigeuza nguvu zikawa pesa? Aidha ni kwa kulima mashamba ya watu wakakupatia malipo, ama malipo ni kwa mfumo wa pesa. Hasa hiyo pesa ndio unaweza kuigeuza ikawa mtaji. Kwa usilaumu kwamba ajira hamna. Mtaji unao, huna sababu ya kulaumu kwamba ajira hamna. Lakini pia ukiona hiyo ya kilimo ni ngumu kwa walioko vijijini, unaweza kufanya shughuli nyingine nyingi tu. Kwa waliopo mjini, unaweza ukazitumia nguvu zako kumsaidia fundi ukajipatia kipato. Huku kwa siku huwa analipa 10,000, 15,000 mpaka 20,000. So haijalishi elimu yako ni ya kiwango gani, hizo una degree au una masters, unaweza ukafanya shughuli za kumsaidia fundi, ukawa kibarua, ukajiingizia kipato. Lakini pia ukiona hiyo ni hauiwezi, unaweza ukafanya shughuli ya kuokota machupa au vyuma chakavu, yani vile vitu used, ukaenda kuviuza ukajipatia kipato. Ukiona napo hii biashara ya kuuza vyuma chakavu au vitu chakavu chakavu kama vile machupa huiwezi kutokana na kiwango chako cha elimu, unaweza ukafanya biashara ya udalali. Udalali hauhitaji mtaji mkubwa sana. Mtaji wa udalali ni maneno yako. So ukiona kutumia nguvu huwezi, tumia maneno yako. Ukiona kutumia nguvu yani kwa kuokota machupa au kumsaidia fundi ni kazi, fanya biashara ya kuokota machupa. No, ukiona kuokota machupa huwezi, fanya biashara ya udalali. Unaweza kwenda kwenye stendi ya mabasi ukawa unanadi, hey, panda hili gari nini, ukapata kipato chako. Au unaweza ukawa dalali wa vyumba, magari, viwanja. Hizo nazo huwezi, unaweza ukafanya kazi ya kubeba mizigo. Aidha magari yakiwa yanashusha mizigo, ukafanya kazi ya kushusha mizigo, ukawa unabeba unashusha. Kwa unageuza ile nguvu yako inakuwa pesa. Kushusha mizigo, labda unaona gari limeleta mzigo wa duka fulani, unaenda pale unaomba ushushe mizigo. Hawezi kukatalia. Cha msingi tu juhudi yako. Lakini pia ukiona kubeba mizigo huwezi, Kuokota vitu chakavu, vitu used huwezi, udalali huwezi, kuwasaidia mafundi huwezi. Unaweza kufanya kazi za kusafisha mazingira, aidha kuzibua mitaro, aidha mtu anakupa kazi ya kukatakata miti, kuondoa nyasi. Kwa unaweza kufanya biashara ya kuwasafisha watu mazingira yao na kukulipa kipato, ukaweza kujiingizia kipato. Yaani unaingiza pesa kupitia biashara ya kusafisha mazingira, aidha kuzibua mitaro iliyoziba, au kufanya shughuli za usafi mbalimbali kama kukata miti na kadhalika. Nadhani kufikia hapo unaweza kuwa umenielewa. Kama utakuwa umenielewa kwa umakini, hutalalamika kwamba ajira hamna. Cha msingi kati ya haya mambo tunayokuelekeza, kinachotakiwa ni nidhamu ya fedha, umakini mkubwa. Kila pesa unayopata ipe thamani. Sio unapata pesa hiyo unaanza kuitumia ovyo, unafanya mambo yasiokuwa na msingi. Fanya kazi kwa malengo. Ukiipata usitumie ovyo. Weka, unapopata fedha weka, weka, weka. Ndani ya mwaka mmoja au miaka miwili hutaendelea kuteseka na hizo kazi. Utaweza kufungua biashara yako nzuri tu. Asante sana.